NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nazungumza na Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, mzee wa majina mengi. Leo hii niko hapa ili kuelezea rasmi kabisa kwamba ujio wa Extra Bongo Baba Lao. Sasa hivi tunaita Extra Bongo Baba Lao. Ni kwa nini tunaita Baba Lao? Ni kwa sababu imesheheni vitu vingi sana ndani yake. Kama baba alivyokuwa amesheheni vitu vingi katika familia yake na mambo mengine, basi na Extra Bongo ndio imesheheni vitu vingi sana sasa hivi. Kuanzia tarehe 2 ya mwezi huu ndio tutaizindua rasmi Extra Bongo Next Level katika ukumbi huu ambao tuko hapa hapa wa Andrew Lounge, zamani ikiitwa Tea Garden. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa mje kuona Extra Bongo Baba Lao inafanya nini siku hii, na uje kuona vipaji vipya, uje kuona wanamuziki wapya kabisa na mambo mengine mengi utakuja kuyaona siku hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023.
Pamoja na wanamuziki wapya, labda wale wa Kongo tunaofahamu labda ni kina nani, maana tunajua una wenzako ambao uwaachagi.
Wakongwe utawaona baadhi yao, lakini sio wengi. Ila sasa utaona siku hiyo hata hapa tulivyokuwa tumekaa kwa muda mchache kidogo, sikuweza kuona nini. Nimewaambia kwamba nitawatambulisha kabla ya tarehe 2 nitafanya press nyingine ya kuweza kuwatambulisha hao wanamuziki baadhi yao, lakini baadhi yao zaidi utawaona siku hiyo hiyo ya show. Nitawatambulisha siku hiyo kwa sababu nitakuwa sina kitu ambacho cha kutangulia, sina kitu chochote cha kunitanguliza. Ambao labda wengine wanasema kwamba labda kuna bendi ya kutanguliza, kuna nini ya kutanguliza. Umeona, mimi nitakuwa sina kitu cha kutanguliza. Kwa hiyo na imani kabisa stejini pale utapata kila kitu. Na kuna nyimbo mpya nimeziandaa kama mbili, lakini siku hiyo nitaipiga moja, nitaitanguliza moja kuipiga. Nyimbo ya kwanza ambayo nitaipiga inaitwa Penalty ya Kwanza, Penalty ya Mwisho. Penalty ya Mwisho ndio wimbo ambao nimeutunga, nitautengeneza. Na wimbo mwingine ambao nimeutunga nitautengeneza unaitwa Kinyago Changu. Kinyago Changu ni wimbo mwingine mpya nitautengeneza, lakini tunataraji kuingia studio Januari ili kukamilisha albamu nzima ya mwaka 2024 tuweze watu waweze kuisikiliza imejaa imesheheni vitu gani vizuri.
Hebu ujaribu kuwakumbusha mashabiki wako baadhi ya nyimbo zilizotamba na Extra Bongo.
Extra Bongo wana Bongo, sisi sote tuko fiti yeye, tunajinafasi oh mama. Extra Bongo yeye, wana Bongo ema. Regina wa mama, nakupenda sana Regina, usiku kucha silali. Nakuwaza wewe Regina, mimi nakonda na mawazo. Oh, mjini, mjini, mjini mipango. Mjini, mjini, mjini mipango. Ukiishi mji wowote utaishi kimipango, na kila mtu anaishi kwa akili yake. Sasa basi, akili kichwani mwako, kamilisha mipango yako we. Njoo ushuhudie show nzuri, show ambayo itakayokuwa imejaa vitu vingi sana. Tayari.
Vipi show itakuwa na kiingilio chochote ama ni kama kukaribisha mashabiki kwanza?
Ya show kiingilio, kuna meza maalum ambayo ni watauza meza, kila meza itauzwa kwa 200,000 na utapata vinywaji vya aina mbalimbali nimekutayarishia kwa kile kwenye ile meza, ambazo vinywaji vyake si chini ya 150,000 au 170,000. Vinywaji vyake vitakuwa pale mezani. Kwa hiyo kiingilio kingine ni 10,000, unapata na bia pale mlangoni ya kuweza kufungua kupata starter ile ya kuweza kuingilia ndani. Umeona? Kwa hiyo waje kwa wingi. Hivyo ndio viingilio vitakavyokuwa siku hiyo ndani ya Andrew Lounge, ndani ya ukumbi tulivu kabisa, parking nzuri, haina wasiwasi, walinzi wengi. Msikose.
Asante. Mimi naitwa Hassan Ali Msumari ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha muziki wa dance Tanzania katika vipindi vitatu. Kwa hivi sasa nasema ni mdau, mshauri na vile vile niko mratibu mkuu wa mipango wa bendi ya Mlimani Park Orchestra chini ya Ngoma ya Ukai. Hapa leo nitaongelea kwa sababu nimealikwa kwenye mkutano wa ujio mpya wa Extra Bongo Next Level Baba Lao. Ali Choki Luambo ni mwanamuziki mwenye heshima katika nchi ya Tanzania.
Na ukipita safari yake toka alikoanza, amekuwa na mafanikio makubwa, na kikubwa zaidi amekuwa ni mnyenyekevu, mtu wa kujituma, mwadilifu, anayeheshimu sanaa yake au fani yake ya muziki wa dance. Mimi nampongeza katika hili ambalo ameamua sasa hivi kurudi nalo la kurejesha bendi ambayo aliimiliki hapo awali na sasa hivi inakuja tena, aliiacha katika mazingira ambayo ilikuwa bado iko juu. Kwa hiyo hata jana alipokuwa amenipa mwaliko huu wa kuja hapa kwenye mkutano wake na wanahabari, nilimwambia umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Ali Choki, naamini Tanzania kuna kizazi cha kwanza, cha pili, kile cha tatu ndio kilikuwa ujio na Ali Choki katika muziki wa dance. Na unaona amedumu sana Ali Choki, marhumu akina Banza Stone, akina Muumini Mwinjuma, wao ndio kizazi cha tatu tunasema. Maanake kizazi cha kwanza cha kina Marijani, kina Salumu Abdalla, kina Mbaraka Mwinshehe, baadaye kikaja cha katikati cha kina Hassan Bichuka, kina Mzee Mabera, tunasema kina Moshi William, kina Maneti, kina Momba, unaona kina Dudumizi. Hichi cha tatu cha kina Ali Choki amedumu katika game kwa mafanikio makubwa sana. Na bendi zote zilizopita amekuwa yeye ni mwanamuziki ambaye anaacha alama. Kwa hiyo ninafarijika kwamba kwenye hii bendi yake atafanya makubwa sana ambayo alikuwa ameyaacha. Kwa sababu hii bendi anakuja sasa kuiamsha upya, sio kwamba ni bendi mpya hasa. Ilipumzika, lakini amekuja kuiamsha. Na walimsababishia nini arudi huko? Huduma yake ilikuwa inahitajika kwenye hayo mabendi mengine, hususan the African Stars, Twanga Pepeta, waliona huduma yake ni muhimu. Na kuna kipindi Twanga Pepeta walikuwa wanaona kama ilipotea kidogo, lakini Choki ujio wake ukaleta hamasa mpya. Kwanza yeye mwenyewe ni brand nzuri ambayo haichuji. Kwa hiyo naamini hii bendi imepata tena ujio mpya. Vile vile nikizungumzia juzi tumepata msiba wa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023 wa Mr. Matolo Patrick Felician maarufu Patrick Case. Bahati nzuri huyu bwana mimi ndo nilikuwa mwandishi mkuu wa bendi yake Town Classic na mshauri wa upande wa kuisajili, na kazi zake nyingi alizokuwa anazipeleka kisheria nilikuwa mimi za upande wa bendi, alikuwa akinishirikisha mimi, iwe ana wanamuziki wageni kutoka nje, awe anasajili bendi, anasajili nyimbo, au anataka kufanya jambo lolote linalohusiana na music industry, alikuwa akipenda ushauri, iwe ni kwa simu au kwa kuniita ofisini kwake au sehemu ambayo yupo. Kwa kweli alikuwa anakuja vizuri na ana njozi kubwa sana alikuwa ya mageuzi ya muziki wa dance. Alikuwa akiniambia, Msumari, mimi nafanya biashara zangu zingine, lakini dance limeniingia kwenye damu na siwezi kufurahishwa na maisha ya dance, ya muziki wa dance au maisha ya wanamuziki wa dance. Kwa hiyo alikuwa anafanya kila jitihada kuona kwamba anaunusuru muziki wa dance. Na ndio maana kila binadamu ambaye yuko katika nchi hii, ambaye yuko kwenye music industry, hususan muziki wa dance, huyo lazima atakwambia ana athari ya Patrick Case. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu pumziko lake la milele. Amina.
Tena ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko na mwandishi, mtangazaji na mdau mkubwa sana wa music Bwana Hamis Dakota, lakini naomba ajitambulishe mwenyewe vizuri jina lake na kutuelezea anazungumziaje ujio wa bendi mpya.
Mimi naitwa Hamis Abed Dakota kwa majina ya kwenye pasipoti, majina ya biashara, majina ya kazi naitwa Dakota de la Vida Abracadabra Mutu Azada Nje na Kalkil Kanokaka Fimbo ya Mokolo na Takade Point Impresario code number toujours Likolo. Ujio wa Ali Choki kwanza sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye kwa sababu ni mwanamuziki ambaye namfahamu vema kutokana na utendaji wake wa kazi, namfahamu vema kutokana na uimbaji wake. Kwa hiyo cha msingi mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi zaidi kuona kwamba Extra Bongo imeweza kurudi, na nina hakika wigo wa kibiashara na wigo wa kuweza kuona kuwatoa vijana walikokuwa wamejificha na kuweza kuwaingiza katika ajira umeongezeka, kwa sababu bendi inapozaliwa kama hii, basi fahamu kwamba kuna watu watapata ajira na maisha yatakuwa yamekuwa yameenda vizuri. Serikali na yenyewe itakuwa imepungukiwa kidogo na ile idadi ya watu kukosa kazi watakuwa wamepungua. Kama walikuwa 100 Basi wakitoka watatu watabaki 97. Kwa hiyo nampa hongera kwa Choki. Lakini mimi nina ya kwangu. Na ya kwangu mimi, unajua na tabia moja, huwa sipendi kumpaka mtu mafuta kwa chupa ya mgongo. Cha kwanza, Ali Choki anatakiwa akaze buti. Soko limekuwa gumu sana, na soko ugumu wake wao wenyewe wanamuziki ndio wameweza kulisababisha kutokana na wao kutokujua kwamba nyakati zipi tufanye kitu gani. Kuna nyakati fulani watu walikuwa wanaambiwa kabisa wajaribu kubadilika kwenda na wakati. Unajua kizazi cha muziki kinabadilika. Unaona sisi tunaocheza muziki wa rumba leo hii, itafikia wakati sisi tutakuwa hatuendi kwenye madansi kutokana na majukumu na vitu vinginevyo kadha wa kadha, tutabakia kusikiliza tu. Wanaotoka watakuwa ni vijana wenye umri mdogo tofauti na sisi. Je, unajiandaa vipi kuweza kuwapokea wale vijana wenye umri mdogo? Hili ndio somo ambao walikuwa wanapewa muda mrefu, lakini wanamuziki wakawa wabishi, wakawa vile mtu anajua kuimba basi anaona kwamba yeye anajua kila kitu. Sasa matokeo yake wale watu wateja wao waliokuwa wanaenda kwenye dansi wakati huo, wengi sasa hivi hawatoki. Kuna kizazi kipya kimekuja ambacho ni cha vijana wadogo, na wao hawakujiandaa kuona namna gani wanaweza kuwafanyaje kuwapokea. Sasa hivi kuna miziki mingi sana hapa, kwa hiyo inahitaji fikra pana na fikra pevu kuona namna gani unaweza kukamata kizazi kinginecho ili uweze kukaa nacho katika biashara. Unakikamataje kizazi? Kuanzia muonekano, hatusemi wavae mlege, hapana. Mwangalie mtu kama Koffi Olomide, ana miaka, kazaliwa 56 mpaka leo sijui ni miaka mingapi, lakini anakamata vizazi vyote. Ndio maana unaona anafanya makolabo si na kina Diamond si na kina nani, yote kwa yote anaangalia Diamond ni kijana mdogo, ana kizazi chake, na kipataje napataje kizazi cha vijana, anashirikiana na Diamond. Sio, umeelewa? Hizo ndo strategy ambazo anatakiwa watumie. Na kingine ambacho namshauri na namuomba Ali Choki kwa jina lake kubwa ajitahidi sana, masuala ya kiingilio bia hayana thamani. Hayo ndio yamewaangusha na hayo ndio yamewafanya wao mpaka leo hii waonekane hawana thamani. Japo thamani sisi tunaowafuatilia tunaiona thamani yao ni kubwa. Na kingine hili sasa ni rai kwa watu wenye mabaa. Wenye mabaa wasigeuze wanamuziki kama feni. Nikisema kama feni kwa maana feni unaitumia wakati unapohitaji, si ndio? Maana ukiwa kuna joto ndo unaiwasha, ukiwa hakuna unaizima. Kwa hiyo wasiwatumie wanamuziki wa bendi kama feni, kwamba wanapokuwa wanahitaji kuwanyonya watumika kwenye mabendi mabaa yao, kiingilio bure, baada hapo wakishuka wanaenda kwenye muziki mwingine ama piano ama vipi. Baa na nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kurudisha kiingilio. Uza bia bei ya kawaida, weka kiingilio mlangoni, tulete thamani. Burudani bwana inahitaji thamani. Burudani ni pesa. Mambo ya janja janja sio mazuri. Kwa hiyo mimi nasema Ali Choki atafanya vizuri na namwombea kila laheri, asimame afanye mambo yaliokuwa bora, ajira zipatikane, muziki upatikane, tuburudike na maisha yaende. Na muziki unapokuwa wa bendi ambao sisi tunaofanyia kazi unapokuwa juu na wasanii wake wanapokuwa juu, hata sisi tunapata cha kuzungumza kwenye maredio na TV. Ama uongo mzee wangu? Muziki uko chini, wana wasanii wamechoka, unaongea nini? Ukiongea unaonekana wewe unaye mzee, wengine tunaitwa wazee bado vijana.
Keru, Entertainment Manager wa Andrews Lounge. Hapa zamani ilikuwa TV Arena hapa Sinza. Tuna ujio kidogo wa bendi ya Extra Bongo Baba Lao. Siku ya tarehe 2 Disemba hapa siku ya Jumamosi tutakuwa tunafanya uzinduzi, inazinduliwa upya kwa mara nyingine, uzinduzi rasmi ujio wao wa Extra Bongo. Tumejipanga vyema hapa Andrews kuweza kupokea. Tutakuwa tuna aina setup ya VIP itakuwepo hapa kuhakikisha kuheshimisha pia mziki wa dansi. Tutakuwa na interest na interest yetu, viingilio vyetu. Kiingilio ni shilingi 10,000 ambacho mtu atapata kinywaji. Pia kwa wale VIP watalipa meza ya 200,000 ambao ndani yake itakuwa na vinywaji vya kutosha tu. Kwa hiyo hiyo 200,000 yao. Tumefanya hivyo kwa sababu ya kuiheshimisha Extra Bongo na kumheshimisha Kambarage Ali Choki, mtu mzima ambaye kwenye gemu yuko miaka mingi toka sisi tuko watoto. Mimi nilikuwa nasikiliza tu nyimbo zake. Kwa hiyo tumeona tufanye naye kazi Ali Choki kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kabla pia. Kwa sasa hivi alipoleta swala lake, jambo lake na jambo lake, tumelipokea sisi kama Andrews Lounge na tumelikubali. Kwa hiyo tujiandae kwa uzinduzi tarehe 2 Disemba 2023. Tunazungumzia mwezi ujao, tuna wiki 2 mpaka 3 kuanzia sasa ili kuelekea kwenye huo uzinduzi.
Baada ya uzinduzi huo kutakuwa na show mfululizo au?
Yes, baada ya uzinduzi tayari tushaingia makubaliano na Extra Bongo.
Watakuwa wanapatikana hapa kila siku za Jumamosi hapa Andrews, watakuwepo hapa Extra Bongo kila siku za Jumamosi.
Majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko.
Keru.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.